Wameingiza sana magari. Watu wengine walikuwa wapelelezi wa nchi hii, kama nilivyoenda huko kote hapa Dodoma, wengine ni wapelelezi wa makanisa. Sasa mbona tumeambiwa hivi? Nasema hapana, wana Dodoma, nyumba yangu ndio hii hapa. Sasa unajua bwana, nikamtuma mmoja, nikasema hapa Mbeya nina mtu mmoja mzuri sana, nenda kwa huyo kamuulize. Alienda kumwambia yule mtu, yule alirudi analia, anasema hawa na alikufanya hivi ni wachungaji, ni washirika au ni mashetani? Nikasema nyumba yangu ndio hii hapa, na mzee Kolo anakufa, ameniachia kajengo haka. Huyo mtu labda kama anataka kunijengea yeye, lakini mimi sijasema hivyo na kanisa langu. Najua ni kanisa tunaanza huko, baadaye wakitaka watajenga. Hawa una jengo la milioni 700. Nikasema nikuingize huko ndani uone vyumba vilivyomo. Utaona hata vilivyomo havina maana na cheo nilicho nacho, lakini nakoenda naenda kutengenezwa vitu vizuri sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kaeni, nitarudi hapa baadaye ndio nikawaeleza vizuri. Tutawanyike twende nyumbani, sababu yasikie mengi, ila kama nilivyosema mhubiri huyu nani, kitu ambacho kitatuendesha ni mafungu yetu ya 10. Tuwe waaminifu na hayo. Kila mchungaji nyumbani kwake, usipende kuandikiwa barua na sheriff, jiandike wewe moyoni mwako kwamba ndio hiki. Lakini leo sikutaka hiyo, nimekuja kuwashukuru kwa sababu hamkwenda kule. Wachungaji, nawashukuru sana. Mnisalimie na washirika wenu, na mlipopita kule kutushukuru kwa sababu hatukufuata ule uovu aliyeambiwa baba, na tu pamoja naye bado anaendelea. Alisema sitainama, na kweli hajainama, amesimama wima. Tumemwona na mke wake ametuonyesha kwamba mafanikio yangu ni mwanamke huyu. Bwana asifiwe sana.
Ongeza makofi kwa baba askofu.
Mke wangu tutakwenda kulala vizuri sana. Sina udanganyifu wala kujitakia cheo. Nilikuwa Mbeya na mke wangu tunalima. Kanisa hili nilionalo lilinichagua wakiwa kule Msimbasi. Nilijaribu kukataa, walisema ni wewe. Kwa hiyo na mimi ile ndiyo naitumia kwa sababu mnanipenda. Na leo nimethibitisha watu wa Mbeya kwamba kumbe nina kanisa kubwa sana. Shetani anataka kunitisha, hawezi chochote. Nawaambia mrudi makanisani mwenu mkayajenge vizuri makanisa. Mimi juzi nimesema hivi, waliodanganywa, kama unamjua kweli amedanganywa, usimweke masharti. Naona mimi nimekuja kuwashukuru.